Halmashauri sasa hivi njia hii mpaka unafika uwanja wa ndege, hata akija Mheshimiwa Rais, yani kunapakiwa viroba vinatupwa tu. Ukitaka katisha kama unaenda uwanja wa ndege mwishoni kule kumekuwa ni damu, harufu mabarabarani, utakuta always zimetupwa magunia kwa magunia. Wanabeba wakati gani na unatupa wakati gani? Kuwepo mpango mkakati wa kuchukua vijana wa jeshi la akiba hata wanne, ukawasimamisha hapa kwamba nini, hata 5,000 mtakuwa mnapewa. Mimi nadhani yale matukio baada ya siku mbili hao watu watakamatwa. Mji umekuwa ni harufu tupu, huwezi kujua kama mji unaishi watu.
Hali ya mji sio nzuri, na mimi kwa sababu napita humo mitaani nafanya ukaguzi, natoa elimu, kweli hali ya usafi haikuwa sio nzuri kwa sasa, lakini juhudi ambazo sasa hivi zinaendelea, jambo la kwanza kabisa kuongeza idadi ya vifaa vya kuzolea taka, na nafikiri ile tulikuwa kwenye mkutano wa kamati ya maendeleo ya wilaya, wadau wengi wamezungumzia kwamba vifaa havitoshi, na ni kweli na sisi tunakiri vifaa havitoshi, lakini mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Nachingwea ili amelisikia na tayari alishaanza kulifanyia kazi. Tuna vyombo viwili vinatengenezwa, nafikiri ndani ya wiki moja au mbili zitakuwa vimefanya, vitakuwa vimekamilika. Kwa hiyo hapo tutaongeza sasa ufanisi katika swala zima la kuondosha takataka. Lakini tukizungumzia halmashauri kama halmashauri, lakini bado tuna wananchi. Wananchi na wao wana wajibu, kuna majukumu ambayo inabidi wayatekeleze, wawajibike kuonekana kwamba usafi wa mazingira katika halmashauri yetu sio la halmashauri peke yake, ni halmashauri ikishirikiana na wananchi. Wananchi inabidi kwa sababu takataka zinazalishwa na wananchi. Kwa hiyo kama hawataweza kuzidhibiti vizuri hizo takataka, lazima mji utakuwa mchafu, takataka zitasambaa ovyo. Lakini tuna wananchi ambao wenye tabia mbaya, utakuta anakusanya taka anaenda kuweka sehemu ambapo hapahusiki na wala sio kituo cha takataka, lakini utakuta ameweka mfuko wake kwenye kama labda msafiri ameweka kifurushi chake kiroba chake, gari inapita kuchukua. Hapana. Kwa hiyo tabia hizi tunataka tuzidhibiti, lakini kudhibiti kwake ni ushirikishwaji. Kwanza tutatoa elimu kwa kiwango cha juu kwamba mtu aelewe maana ya kutunza mazingira ni nini, maana ya takataka ziende sehemu husika ni nini, maana ya kufanya usafi kila siku ni nini. Kwa hili tutalisimamia kwa nguvu zetu zote, tutoe elimu ya kutosha kwa wananchi ili aelewe, ili pale sasa tutakapoanza kuchukua sheria isiwe swala geni. Sheria zipo, tuna sheria ndogo, tuna sheria mama, hizi zote zinazungumzia swala zima la uhifadhi. Kati ambayo tumeipanga kuanzia sasa hivi, kama nilivyosema kwamba tunaenda kuongea na mkuu wa jeshi la akiba, yani mgambo, tupate mgambo wa kutosha ili na wao wasaidie kutunza mji wetu, kwa maana kwamba hatuhitaji kuona mwananchi anakunywa maji, anakula biskuti, taka anaitupa ovyo. Lakini vile vile wafanyabiashara wote kwenye maduka yao yote, iwe duka, mgahawa, awe na chombo cha kuhifadhia taka, yani dustbin kwa jina. Tumeanza mkakati wa kuwapima afya. Kwa sababu gani tunawapima afya? Naomba hili sasa na lenyewe lieleweke vizuri. Tunapima afya katika mambo mawili. Inawezekana anayeuza biashara hana tatizo, lakini mteja anayekuja kupata huduma ndo ana tatizo. Kwa sasa tunapima afya kila baada ya miezi 6. Je, mfanya biashara huyu katika shughuli yake hajapata athari yote ndani ya miezi 6? Kwa sababu anapokea watu tofauti tofauti. Anapokea mwingine anaumwa ugonjwa wa ngozi, mwingine anaumwa upele, mwingine anaumwa TB. Unaona? Kama ni TB anafika pale anapumua au anapiga chafya, anaacha kikohozi sehemu. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa kuwa ule ni ugonjwa wa kuambukizwa kwa njia ya hewa, kwa hiyo ni rahisi kupata. Kwa hiyo swala la kupima afya sio kwamba eti anaenda kupima afya ili labda hospitali ipate fedha. Atachangia huduma za vipimo, lakini lengo kubwa kumlenga yeye atoe huduma pasipo kumwathiri yoyote. Pale watu wanakuja kupima, mama lishe anakuja kupima, anapokuja kupima kuna watu wanagundulika, mwingine ana UTI, mwingine ana minyoo. Kwa hiyo wale wote wenye matatizo tunawapa, wanapewa dawa, wanapona, wanaenda kufanya shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo swala lenyewe, swala la kupima afya kwetu sasa hivi tumelisimamia kweli kweli, kwamba yoyote lazima aje apime afya, lakini kwa manufaa yake pamoja na mteja anayemhudumia.